Kampuni moja nchini Australia imetengeneza kifaa maalum ambacho kitatumika kusaidia watu wanaotaka kujiua kupoteza uhai wao bila kupata maumivu yoyote. Kwa mujibu wa kituo cha habari cha USA Today, kifaa hicho kinatumia sio zaidi ya sekunde 30 tu hadi mtu kupoteza uhai wake. Hapa ni kuanzia sekunde ya kwanza mpaka 30. Kwa hiyo katikati hapo mtu atakuwa amepoteza maisha na haitozidi hapo. Kifaa hicho kilichopewa jina la Sako Machine kimetengenezwa na kampuni isiyokuwa ya kibiashara itwayo Exit International ya taifa hilo la Australia na kinatarajiwa kusambazwa katika mataifa mbalimbali likiwemo taifa la Switzerland. Yule anayetaka kujiua inaelezwa atatakiwa kuingia ndani ya kifaa hicho na kubofya kitufe maalum kilichotengenezwa kwa ajili ya kutekeleza mauaji hayo, ambayo pia anayetaka kujiua atalazimika pia kufuata utaratibu wa kisheria kabla ya kutekeleza matakwa yake mwenyewe ya kujiondosha ile mbali uhai. Watengenezaji wa kifaa hicho wanasema wana matumaini makubwa, hasa kuanzia mwakani kifaa hicho kitaanza kutumika katika mataifa mbalimbali, wakikusudia hasa taifa la Switzerland, ingawa bado kuna wasiwasi wa mvutano wa kisheria juu ya kifaa hicho. Hii inamaanisha kuwa wale wote ambao wanatamani kujiua basi wataondokana na adha labda pengine za kutumia vidonge vingi, labda pengine kutumia kamba kufunga juu na kujinyonga. Mwisho wa siku wanakutwa maiti zao zikiwa zimening'inia, na labda pengine kutumia njia nyingine yoyote ile, labda kujifyatulia risasi na nyingine chungu nzima ambazo wakati mwingine zimeripotiwa kuwa huwa zina maumivu makali. Kwa hivyo watengenezaji wameamua kubuni njia hii kwa kutumia kifaa ambacho wanakisema wao wenyewe kuwa binadamu atafariki bila kupatwa na maumivu. Sasa haifahamiki, labda pengine binadamu ataamua kujiua kutokana na kuchoshwa na maisha, labda pengine kuna msongo wa mawazo, labda kimapenzi, labda masuala ya kiuchumi, kutengwa na familia na mengine chungu nzima. Lakini yote kwa yote bado tunasalia pale pale kwamba swala la kujiua mwenyewe bado halikubaliki kuanzia katika sheria katika nchi mbalimbali ikiwemo Tanzania inazuia masuala ya kujiua. Lakini pia si sheria tu, hata katika masuala ya dini bado masuala ya kujiua yameendelea kupingwa. Lakini nakuachia swali, wewe una maoni gani kuhusiana na hiki? Kama bado huja subscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, fanya hivyo na kisha bonyeza alama kengele ambayo itakusaidia kukujuza kadri tunapozidi kuwa tunakuletea taarifa mbalimbali ambazo tunaziandaa kwa ajili yako wewe hapo. Usahau pia kupita katika blog yetu ya SNS kwa kuingia Google na kusearch www.sns.co.tz. Mimi naitwa Harith Jaha.